Yaani Mama Samia akimaliza 31, mimi nitauma fomu. Kweli kabisa. Nitaiuma hiyo fomu, halafu ndo tutaelewana vizuri na wasomi. Mnatuchelewesha michakato, prosesi, sijui nini, utafiti. Tokocha baha Tanzania. Tumeshajua kuna faida, kazi iendelee, mlekwe chama mioyo yake. Maisha yaendelee. Na ndio maana namkumbuka kaka yangu Magufuli. Abayombi yombi bageke bange kotima toka onukalela osange bandari yasha. Kwangana. Tokocha babe. Tutakufa masikini kwa sababu ya upole. Kwanza mimi nawaambia hivi, Ushirombo oye, Runzewe oye. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkae karibu na mimi kwa ajili ya uteuzi. Yaani mimi nikiwa rais 31 huko Samia akichoka, nikiapa tu hivi siku 100 nafuta vyote vyuo vikuu, afadhali ni binafsishe wazungu. Sasa shule jingwe chiletu chelewe cha kusaba. Watu wanafikiria kupiga tu. Hivi hapa nawauliza watu hawa wa Runzewe hawa hapa wote na walioenda kumsikiliza Lissu. Hakuna mtu anajua bandari hapa. Hakuna mtu anajua appendix. Tunataka hospitali, tunataka Bogota, tunataka rami, tunataka huduma. Hesha bareta abantu wa Ushirombo. Na naleta bandari aina. Nani anataka bandari anyoshe mkono hapa? Tunataka fedha. Kwani bandari zilikuwepo toka zamani? Miaka 22 iliyopita Mbowe alikuwa mbunge. Wote hapa sisi tulikuwa sio wabunge. Wao kina Mbowe walikuwemo bungeni, walimkodisha Hong Kong kampuni ya Tixi, alikuwemo bungeni, amekaa miaka 22 na walisaini mkataba kama huu. Yaani Samia mpore sana. Uroni nene bange bakoko mchangume. Mama amekuwa mpore kupindukia, kawaambia Watanzania, someni ninachokifanya. Mnataka mikutano ya hadhara, fanyeni. Mnataka katiba, fanyeni. Demokrasia, toeni na mkataba mtandaoni. Tiboja ba umrike teba nero ba miaka 60 kuja kuikore. Kombo wabe alero abo na kataba kwa tola kwa mtandao. Tumeuziwa mgodi wetu wa Geita, umeuzwa Kahama, mwawa ikoba na mwatolea kwa mtandao. Sasa kama kitu unakifanya unajiamini, unaogopa nini? Wenye kusoma wasome, wenye kutoa maoni tuwasikilize, kaachia mtandao. Mimi nikiwa mbunge wa miango ya pili, tumepitisha mkataba huo huo mnaloona bomba la mafuta linachimbwa tena bure. Magufuli alisema msitunyang'anya wa Kenya bure. Ungewekwa Magufuli hapa ile kaa kena kale kamanda na koko mcha ka batayombile sasa ungikurumayo. Kwa kweli mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, au sio? Niwaombe ndugu zangu wana Geita, tusio wajinga. Sisi ndo tulimpoteza marehemu Magufuli, lakini toka marehemu Magufuli amefariki, sisi ni wabunge wawakilishi wenu, wala hatujaja hapa kutafuta kura. Ningoto otona mwenje hotuize na anu mereform tuikoye nangwe mlekine nije nisije. Nye nyamazeni, mara nye mnadili. Wananchi, nije nisije? Wamesema nije Doto. Sasa Uyovu oye, ametufanyia kazi kubwa. Mkuu wa mkoa na watu wake tunatembea leo, tunakuja hapa Mbogwe, Bukombe. Ukienda jimbo la Msukuma koke jiji pakanalami na tarajiliko ya nololea kwa masamva mlami twale twamanera matare uroje uko mwakasi enyangwale mpunga upo. Ukienda Mbogwe mpunga. Leo Nzera mpaka na makao makuu ya halmashauri kijijini. Kocha kinamuire bana Shirombo. Mkoa wetu wa Geita una taaluma zote kwenye wabunge wenu mliowaona hapo. Asije mtu yoyote akawadanganya. Sisi tukiwa na jambo la kitaifa tunakutana, mwenyekiti wetu anaitwa Kasu, katibu wetu anaitwa Magesa. Tunakubaliana, tunarekebishana. Na kwenye hili bunge la mkoa limesheheni taaluma zote. Tunaye mbunge mwenyekiti wetu Kasu, darasa la 7, lakini Isabi. Turagi makofi. Yule pale. Tunaye mbunge wa Mbogwe leo hakuja kwa sababu ana kazi maalum.
Ngati, lakini naluisabitu masalagalemo. Tunaye mbunge wa Geita mjini, ni mchumi, ana digrii ngapi? 2. Tunaye injinia Magesa ngapi? Bashirako hawa digrii twande wa daktari. Sawa sawa, eh? Tunaye Dr. Kalemani, ni daktari wa sheria, hata Tundu Lissu anakanyaga pale, hajapata udaktari. Tunaye daktari Doto Biteko, daktari wa elimu. Halafu namalizia mimi daktari wa akili za watu. Eh? Sasa hii taaluma zote hizi tunachengwaje?
Na tulishughulika kweli kweli. Hata ulipotokea uchaguzi mdogo wa Runzewe pale, wana Uyovu wanazo taarifa, na ninajua vijana wa Chadema wako hapa. Ikabidi makalale baya kanshimba mchezo kutupera. Lakini leo safi sana. Mwenyekiti, nishukuru na mimi kwa sababu nimezaa ka kijana kazuri. Kwa sababu mimi nisingetaka Biteko awe mbunge, ningesema tu mweno yakasubara kahabwelele nikamkata jina. Lakini sasa nilisema kijana anafaa kwa sababu alikuwa mjumbe wangu wa kamati ya siasa ya mkoa, na nikamwambia aende, na sasa anafanya kazi nzuri. Nakupongeza sana. Ndio maana nina kiburi hata nikizungumza hapa. Inawezekana wana Runzewe mmesahau. Yaani nilikuwa najaribu kuuliza, mnapajua kule sehemu panaitwa Namarandula, sio? Ni wapi? Mwenyekiti, ilikuwa tunaenda kule, tulienda kule kwenda kutembelea wananchi. Unaacha gari kilomita 25. Tulikuta shule ya msingi na watoto kama 100 na kitu wanasoma. Yaani shule na ofisi ya mwalimu hapo hapo. Yaani hata hapo mlipokaa ni pazuri. Lakini leo naambiwa kuna 500 imeanguka na shule nzuri iko kule. Piga makofi kwa Biteko. Sasa kocha kinamuere bana Shilombo. Mkoa wetu wa Geita una taaluma zote kwenye wabunge wenu mliowaona hapo. Asije mtu yoyote akawadanganya. Sisi tukiwa na jambo la kitaifa tunakutana, mwenyekiti wetu anaitwa Kasu, katibu wetu anaitwa Magesa. Tunakubaliana, tunarekebishana. Na kwenye hili bunge la mkoa limesheheni taaluma zote. Tunaye mbunge mwenyekiti wetu Kasu, darasa la 7, lakini Isabi. Turagi makofi. Yule pale. Tunaye mbunge wa Mbogwe, leo hakuja kwa sababu ana kazi maalum. Pungati, lakini na Isabi tu. Masaragaremo. Tunaye mbunge wa Geita mjini, ni mchumi, ana digrii ngapi? 2. Tunaye injinia Magesa ngapi? Bashirako hawa digrii, twande wa daktari. Sawa sawa. Tunaye Dr. Kalemani, ni daktari wa sheria, hata Tundu Lissu anakanyaga pale, hajapata udaktari. Tunaye daktari Doto Biteko, daktari wa elimu. Halafu namalizia mimi daktari wa akili za watu. Sasa hii taaluma zote hizi tunachengwaje? Haiwezekani. Nataka niwaambie, mimi bahati moja nzuri nimefanya biashara hapa. Kwanza nataka nikwambie mkuu wa mkoa na mwenyekiti wangu wa chama, niwaombe tukirudi hapa, hebu tuachaneni na upuuzi wa bandari, tuzungumzeni shida za Runzewe. Hii Runzewe inatakiwa iwe na lami za mitaani. Tukamsaidia Doto kusema lami ya mitaani Runzewe tunataka. Wewe lami ya Torwa Nzera Runzewe korami leo mpakani batarebocha mrobubuto. Lakini mkianza kuzungumza mambo yenu ya digrii digrii, saa nyingine mimi shule zenu huwa na mashaka nazo. Kwanza niwaulize, wangapi mlishawahi kufika bandarini? Naomba mkuu wa mkoa aone mikono. Wangapi mnaijua bandari? Mikono juu. Sasa unamwambia nani mambo ya bandari? Labda hamuoni, waandishi wa habari mnaweza kuona hapa. Watu wa Uyovu wangapi wanaijua bandari? Ili niwaelimishe vizuri. Mnyoshe mikono juu. Mbona mnanimulika mimi? Mlikeni kule ili Chadema waone. Tena mje hapa, mje hapa waandishi wa habari. Nikiwauliza hapa watu muone wangapi wanajua habari ya bandari hapa, wanyoshe mikono. Bano barechora lami cha mitana mizi baba. Bebe nangu leta anakuja anakita kambi hapa. Baada ya miaka 3 boloko wene yaka nao na ngota aliuhala bandari. Piga makofi kwa wabunge wenu. Maana tulifanya kazi tukiwa tunajua, wasituone sisi ni wajinga. Bandari ya Dar es Salaam inaleta mizigo kwa mwaka tani milioni 18 na laki saba.
Mwaka mzima. Treni tunayojenga inataka mizigo tani milioni 25 na laki 8. Maana yake ya ile bane ya treni. Na kama treni itaibeba yote, isiwemo ya Mbeya na ya Mtwara na ya wapi huko, yote ije kwetu. Maana yake nyie hapa hamtaona lori hata moja inapakia mzigo. Pia wa dereva topeje na bata ni boy. Ndio maana huwa na mashaka na hizi shule. Abasomye chena binge bahabe kwa sababu amasara minge, halafu amasara gakuchola batenako. Naombeni, tulikaa tukafikiria. Tukasema hatuwezi kuwa wajinga. Unatengeneza miendo kasi ya kisasa, halafu unaogopa kuweka mwekezaji. Na ngojeni niwaambie, mimi ni mmoja wa bunge ambao Mheshimiwa Rais alituamini kwenda kule Dubai kuangalia wenzetu wanafanyaje na bandari zao. Tumeenda tumeona, ameeleza mbunge wa Geita, bandari ya Dubai ndio uchumi wao mkubwa unategemewa pale. Kwa ndani ya risali moja wanapakua meli 10. Ubengwe ingwe ya Dar es Salaam ndo shiko saba meli emo. Anayepakua meli 10 ni mtu mmoja tu amekaa kwenye kompyuta, kanike kato kaalabu zile mpaka Kongongo. Lisari moja meli 10. Wewe hapa Dar es Salaam unapakua meli moja siku 7, tena kwa filimbi gete mlemshi wanja na kuifurera fye. Kata kulia kata kushoto. Naombeni muamini Mama Samia amefanya kazi kubwa sana. Hakuna mtu anayeweza kuuza utu wake. Kwani sisi sio Watanzania? Nikiuza bandari mimi naenda wapi? Wameeleza wenzangu, bandari inazalisha kwa mwaka trilioni 7. Unaweka mpangaji anakulipa trilioni 30. Utaloleta katigiri tokusuto utawe yetu lepandika faida. Unahitaji form 4 bana marabana. Unahitaji kuwa na form 4 kujua kama tunapata faida? Hapana. Waambieni wabunge wetu walikaa wakatafakari, wakaona kuna maslahi, ndio maana tumeruhusu. Leo Runzewe hapa tunazungumza maendeleo. Mimi mwenyekiti nimeanza kuja hapa, hata ilikuwa bado zahanati. Ziara yetu tulikuja hapa kama chama, ndio kanajengwa kajengo kamoja kuongezea ili tukiite kituo cha afya. Leo tunaongelea vituo vya afya sijui 5 sijui 7. Hayo ndio maendeleo. Hela inatoka wapi? Unataka maendeleo uroko huko bizani itoka. Sasa uko bizore na masara ningore na asaya jibunire enteto. Kwa hiyo naomba ndugu zangu muamini kama sisi wabunge tulifanya kazi kubwa, na mheshimiwa mwenyekiti umebuni akili nzuri sana, umebuni mbinu. Tuzunguke tuambie hawa watu. Tundu Lissu alikuja hapa mshikaji wangu akawaambia maneno mengi, nendeni mkaone kwao wanapotoka. Wale mnaoenda Dar es Salaam ukifika Ikungi ndo kwao Tundu Lissu. Batale bareyera pe kumpaka neha. Nango akabera ko yera maporore mbakora bana. Watu wache tutengeneze kwetu. Tuulizane maendeleo ya Tundu Lissu kwao kule na maendeleo ya Doto Biteko hapa. Vitu viwili tofauti. Kila siku reto ka rais, kila siku reto ka serikali, kila siku reto ka waziri. Nani yako kuine hela? Norowe wao wako wile chakete wabo chaka waro chako rese kama tofali. Wobo chaka koko. Urukareka shikana bila koko kali na matango matoke kwa bakosha biyo bakena kali ya kurumbu. Ukokora angengo. Ako lazima ubareke.